Matendo ya Mitume 19, the book of Acts of Apostles chapter 19 verse 1 to verse 7. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Neno la Bwana linasema maneno haya. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko. Angalia jirani yako, mwambie Paulo alikutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa pili tusome. Akawauliza. Hebu tusome hii kwa sauti na uangalie jirani yako, muulize jirani. Matendo ya Mitume 19 mstari wa pili. Swali lililoko hapa nataka unijibu ama ulijibu, wewe ndio unajijua. Inaulizaje? Je, mulipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hey, si uangalie jirani yako muulize, wewe ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Kama jawabu lake ni kama hawa watu, Biblia mwambie usijali. Usijali. Kuna wengine walikuwa wanakaa kama wewe. Kuna wengine umwambie usiogope, you are not alone in this. Bwana atukuze sana. Sasa anaendelea kusema kwamba la, wakajibu. Those people were very genuine. They were very sincere. Na wakasema hivi, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Haya, tuende mstari wa tatu. Paulo aliwauliza swali la pili, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa nne akasema, Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu Kristo. Ehe. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Na Paulo, tusome, alipokwisha kuwaweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kwa kutabiri. Angalia jirani yako, mwambie relax. Kama wewe ni mmoja wa maneno ambayo yameandikwa hapo, mwambie tolera. Leo, mwambie leo lazima tutoke hapa kama tumejazwa katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Tuko katika mwaka mpya katika jina la Yesu. Na mwaka mpya unahitaji mambo mapya. Unahitaji maisha mapya. Na maisha mapya hayawezekani kama hatuna msaidizi wa kutusaidia maisha hayo mapya. Mahitaji ni mengi kanisa lililoko nayo. Hitaji la kanisa, yawezekana ukiulizwa hitaji la kanisa ni nini, unaweza kusema kama sisi tunahitaji tuwe na mjengo wa kudumu, a permanent building, a magnificent house, we need a cathedral of which we are going there. Bwana atukuze sana. Unaweza kuhitaji hata tuwe na what we call the air conditioner. Sasa hivi kuna joto nyingi katika ukumbi huu. Tunahitaji tupate air conditioner, tupate kuwa na hewa nzuri, tuache kutoa jasho na tuache kusikia joto. Hiyo ni hitaji la kanisa. Bwana atukuze sana. Hitaji lingine inawezekana ungehitaji uwe na kiti mahali ambapo ungekaa, hata mbele yako kuwe na mahali ya kuwekelea Biblia. Hiyo ni hitaji bado la kanisa. Bwana atukuze sana. Tunahitaji hata parking kubwa. Sasa hii parking yetu imejaa na tunataka kuwa na uwanja mkubwa wa kuweza kupaki magari yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Tunahitaji a very good playing ground ya watoto wetu. Kama si kweli? Na ili wakitoka hapo nje wasifinyane, wawe na mahali pa kuchezea. Angalia jirani yako, mwambie hayo ni mahitaji ya kanisa na ni mazuri. Lakini umuulize swali asubuhi ya leo. What is the greatest need of the church? What is the greatest need of the church? The theme of my message is the greatest need of the church. Hallelujah. Hitaji kubwa la kanisa. Sio mambo haya yote, maana mambo haya yote tumetaja ni mazuri. Bwana atukuze sana.
Amen.
That is why tuna mradi huo wa kununua uwanja tupanuke. Na tukishanunua tutaweza kujipanga kuanza kujenga. Hivi karibuni tunataka kuweka ukuta wa mawe hapa. Bwana atukuze sana. Na ili tutoke kwa ukuta wa mabati tuingie kwa ukuta wa mawe. Tunataka kutoa tena mabati kwa ukuta wetu tuweke ukuta wa mawe na nyumba ya mawe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
But we need to ask ourselves, hitaji kubwa la kanisa ni lipi katika jina la Yesu? Kanisa, tunaposoma historia ya kanisa katika kitabu cha Matendo wa Mitume 2, tunaona ya kwamba jinsi kanisa Kanisa lilipozaliwa, kanisa la kwanza lilizaliwa na uwezo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa lilizaliwa na Roho Mtakatifu, na kanisa la kwanza wakati ule wa mitume, neno la Bwana linasema likafanya kazi na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, na hiyo uwezo wa Roho Mtakatifu wakahubiri duniani kote, na ikaweza kufanya tufikiwe, kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu ziliposhuka, na Biblia inasema ndimi za moto zikatua juu ya kila mwanafunzi. Biblia inasema waliweza kunena kwa lugha mpya. Kuna lugha ingine unahitajika ujue na uweze kunena zaidi ya ile lugha ya mama yako ambayo ulizaliwa ukiinena katika jina la Yesu. Beside your mother tongue, tell your neighbor you need to speak in the tongues of the Holy Spirit. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kuna hitaji na hitaji hili ambalo tunataka kulizungumzia ya kwamba hitaji kubwa la kanisa ni Wakristo ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Tunajiita Wapentekosto, maana kanisa la Full Gospel, mojawapo ya imani tunayoamini, we believe in the infilling of the Holy Spirit. Na hii ni jambo ambalo si ambalo ni tuna wish, lakini ni jambo ambalo inahitajika litendeke practical katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Angalia jirani yako, mwambie unahitaji Roho Mtakatifu. Hata mimi ninahitaji Roho Mtakatifu. Yeyote ambaye amemwamini Bwana wetu Yesu Kristo na ambaye aliungama dhambi zake na akamwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ameshughulika na akawa na sehemu. Kila mmoja wetu ambaye ameokoka ana sehemu kiasi cha uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anahitaji atujaze tena katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tutaendelea kusoma na tutaendelea kuona ya kwamba watu hawa baada ya kujazwa siku ya Pentekosto, it was the 50th day tangu kutoka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakaweza kukutanika in the upper room, na neno la Bwana linasema walitii maagizo ya Yesu. Yesu Kristo alikuwa amewaambia msitoke huko Yerusalemu mpaka atakapokuwajaza Roho Mtakatifu. Bwana atukuze sana. Na tunashukuru Bwana kwa sababu hivyo ndivyo jambo ambalo lililopo. Kanisa la kiroho pasipo Roho Mtakatifu, angalia jirani yako mwambie hiyo ni nyumba ingine ya mkutano. Tunaigua ndauga atia? Kanisa bila uwepo wa Roho Mtakatifu ni nyumba ingine, ni mkutaniko ingine ambayo tunaweza kusema kuna mikutano mingi hapa duniani. Kwa mfano saa hizi kuna mikutano mingi ya wanasiasa. Kanisa bila Roho Mtakatifu haina tofauti na mikutano ya wanasiasa. Hey, maana tofauti ya mkutano huu na mikutano hiyo, it is the presence of the Holy Spirit. Jina la Bwana litukuzwe. Mahali ambapo Roho Mtakatifu alipo, kuna kufunguliwa minyororo yote ya utumwa kwa maisha ya watu wa Mungu. Mahali ambapo kuna uwezo na uwepo wa Roho Mtakatifu, kuna kushawishiwa dhambi na kuna hali ya kuonyeshwa hukumu ya dhambi inayowangoja wale ambao wamemkataa Bwana wetu Yesu Kristo. Mahali ambapo kuna uwezo na ujazo wa Roho Mtakatifu, aliyekuja akiwa mgonjwa anaenda nyumbani akiwa amepona, maana uwepo wa Bwana unamweka huru katika jina la Yesu. Mahali ambapo uwepo wa Roho Mtakatifu upo, wale wote ambao hawana matumaini wanapata matumaini mapya. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo Paulo inasemekana akatembea kwa kanisa moja linaloitwa Waefeso, na hapa ndipo ambapo tunaona akakutana na watu kadhaa. There were about 13 of them, there were about 12 men. Maana mstari wa 7 inahakikisha na kusema hivyo, there were about 12 men in all. Na watu hao walikuwa watu wazuri, walitoa sadaka kama vile ambavyo umetoa, walimwabudu Bwana kama vile ambavyo umemwabudu, wakashangilia kwa makofi kama vile ambavyo umeshangilia, wakasikia shuhuda kama vile ambavyo umesikia. Lakini Biblia inasema hawakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Hawakuwa wamefanya dhambi kama vile hata wewe haujafanya dhambi, lakini neno la Bwana linasema ya kwamba something good was missing in their life, na hii ndio uwepo wa Roho Mtakatifu. Nimekuja katika ibada ya siku ya leo kutangaza ya kwamba hitaji kubwa la kanisa katika karne hii ya 21 ama 22 ni Roho Mtakatifu ndani ya washirika, ni wazee waliojazwa na Roho Mtakatifu, ni wamama waliojazwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, vijana waliojazwa na Roho Mtakatifu, wazee wa kanisa waliojazwa na Roho Mtakatifu, wachezaji vyombo waliojazwa na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie hitaji kubwa la kanisa ni wewe ujazwe.
Hitaji kubwa la kanisa
Mwambie hivi na ufanye hivi, ni wewe na mimi tujazwe katika ujazo wa Roho Mtakatifu.
wewe na mimi tujazwe,
Angalia jirani yako, mwambie jitayarishe kujazwa leo katika jina la Yesu.
jitayarishe kujazwa leo.
Hallelujah. Amen. You know, the Holy Spirit is the least known member of the Holy Trinity. Ndiye yule ambaye hajulikani sana. When we talk about Utatu Mtakatifu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sio ya kwamba ni miungu mitatu, ni Mungu mmoja ambaye anajidhihirisha katika njia tatu, which is very possible. My name is Joseph Garoya John. If you call me Joseph, you are right. If you call me Garoya, you are right. If you call me John, because John is my surname, you are right. I have three names, but I am one person. Jina la Bwana litukuzwe. God is one, but he demonstrates himself in three ways: as God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tunasema hapa ya kwamba watu wanajua Mungu katika njia moja kama Mungu Baba. Watu wanamjua Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, na si vibaya, lakini Roho Mtakatifu hawana habari. Ndio unasikia hawa watu wakisema hata hatujawahi kumusikia. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini niko hapa kwa introduce to the third person of the Holy Trinity, Holy Spirit of God, katika jina la Yesu. Mungu alishughulika. Biblia inasema, hebu tuseme maneno ya the grace and the love
Of God and of God
and the fellowship of the Holy Spirit.
be with us now.
Hebu tuwazie inasema aje? And now may the grace.
Of our Lord Jesus,
So grace ni ya nani? Ya Yesu Kristo. And the love ni ya nani? It belongs to God. And the fellowship belongs to who?
Holy Spirit.
Angalia jirani yako mwambie, korwo nĩ tũgũikarania nawe mwĩre ũguo kama tutakaribishana na wewe. Mwambie kama tutawezana, unahitajika nguvu ya kutuwezesha tuwezane, na hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama hakuna Roho Mtakatifu, the fellowship is not possible. Lazima tusumbuane. Angalia jirani yako mwambie tutasumbuana. Lakini leo katika jina la Yesu tunataka tujazwe na ujazo wa Roho Mtakatifu, maana tuko katika mwaka mpya. Kama tutatoboa mwaka huu, kama tutahitaji kufanya biashara, kama tutafanikiwa kulea watoto, kama tutakaa na waume wetu, hata kukaa na bibi inahitajika Roho Mtakatifu, hata bibi kukaa na bwana inahitajika Roho Mtakatifu, watoto kukaa na wazazi inahitajika Roho Mtakatifu, maana ushirika ni wa nani? Roho Mtakatifu. Angalia jirani yako mwambie leo hatuhitaji mambo mengine mengi, tunataka kujazwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe, maana ni yeye atatusaidia kukaa pamoja, kumwabudu Bwana ipasavyo, kumjua Mungu ipasavyo, katika jina la Yesu. Maana hivyo ndivyo Biblia inavyonena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. We need the Holy Spirit to convict us of sin before and after salvation. Roho Mtakatifu tunamhitaji atushawishi kuhusiana na mambo ya dhambi kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka. Maana najua Roho Mtakatifu ndiye anakaa kama alarm ndani yako. Ukipotoka kidogo anakuambia na umeenda mrama. Bwana atukuzwe sana. Roho Mtakatifu anapotujaza hutufanya tuwe in tune with heaven katika jina la Yesu, na anaturejesha mahali tunapostahili. Angalia jirani yako, mwambie jirani, uko na adui kadhaa katika maisha yako. Mwambie jirani yako, number one, adui number one. Angalie, mwambie number one, adui yako, uguze hiyo mwili yake, mwire ni mwili huyu. Nduhutie mwili wa mundu, mwire kiria gĩgũthumbũraga nĩ mwĩrĩ. Kinachokusumbua is flesh.
Mwili.
Shetani ni namba mbili, hata si namba one. Kabla shetani hajakuja, yule ambaye amekusumbua sana, huu mwili ndio ulifanya uchelewe hata kanisani, ukiurembesha, ukiupodoa huu mwili. Mwili huu ndio ambao ulikuwa.
Kufanya usikuje kwa ushirika kwa sababu ati ulitoka kazini ukiwa umechoka. Usijali, dawa ya mwili, angalia jirani yako, mwambie dawa ya mwili inahitajika kitu kingine ndani yake, inahitajika nguvu zingine ndani yake, inahitaji uwepo mwingine ndani yake. Mwambie jirani, kama utafaulu mwaka huu, unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako, na ili mwili usikuongoze, lakini Roho akuongoze katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Angalia jirani yako, mwambie unahitaji Roho Mtakatifu. Hauzwi. Angalia jirani yako, mwambie hauzwi, anapeanwa bure kwa wote wanaoamini katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Tukiweza kumjazwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, we are going to worship God the right way. We are going to give God the right thing. We are going to hear the right thing katika maisha yetu katika jina la Yesu. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua shetani hufanya mambo mawili katika maisha ya wanadamu. Kitu cha kwanza huwazuia watu wasije wakaokoka. Angalia jirani yako, mwambie shetani hiyo ndiyo primary goal yake, kuzuia watu wasiokoke. Na umuulize umeokoka? Kama kuna kizuizi ambacho kimezuia aokoke, ni shetani tu, anakausha moyo na kumwambia sio leo. Haya, kizuizi cha pili, akishaokoka mtu, shetani anamwambia hauna haja, wewe ulifika, hauna haja kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kama nguvu za stima, ukijazwa utakuwa unagonga gongwa shoka. Hapana, sio hivyo. Roho Mtakatifu ni nguvu zinazokaa ndani yetu, ni Mungu anakaa ndani yetu. Hebu sikiliza, Mungu in the Old Testament alikuja kukaa na watu, na hata Yesu akaja akakaa na watu, ndio aliitwa Emmanuel. Lakini kutoka siku Yesu alipoenda akasema, mimi sitaki kukaa na nyinyi, kukaa pamoja nanyi, ninataka nikae ndani yenu. That is why he indwells in us. Katika jina la Yesu. Mungu na pamoja na Yesu walikuja kukaa pamoja nasi, wakakaa pamoja nasi, lakini Roho Mtakatifu hakai pamoja nasi, anakaa ndani yetu. Jina la Bwana litukuzwe. And that is the difference. Bwana atukuzwe sana. That is why you see the Bible says that we are the temple of the Holy Spirit. Sisi ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mungu anapotaka kufanya kukaa, anatafuta mahali pa kukaa na anatafuta mahali hapo, mahali ambapo ameruhusiwa na amepewa ruhusa. Katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20 Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, yeyote atakayenifungulia nitaingia. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hataki kukaa nje. Angalia jirani yako, mwambie usiruhusu Roho Mtakatifu akae nje, uruhusu aingie. Soma, msomea Warumi wa Ufunuo 3 mstari wa 20. Tusome kwa sauti. Tazama nasimama mlangoni, wa nani? Wa mama, wa wazee, wa vijana, nabisha. Inasemaje? Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia. Hii ni maneno ya Roho Mtakatifu, vile Roho Mtakatifu anavyotamani. Ako nje ya maisha yako na anatamani kuingia ndani ya maisha yako. Anasemaje? Nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Bwana atukuzwe sana. Chakula Roho Mtakatifu anayependa ni sifa, kumtukuza Bwana, maombi. Bwana atukuzwe sana, haki na utakatifu. Na leo nataka tuweze kujitayarisha, kwa sababu hata kama sina muda mwingi wa kuhubiri, tuna muda mwingi wa kuomba katika jina la Yesu. Na ninaamini ya kwamba kanisa la Full Gospel pasipo Roho Mtakatifu ni dini kama dini zile zingine. Kanisa la Full Gospel pasipo uwezo na ujazo wa Roho Mtakatifu ni mkutano wa kama wa siasa wengine. Bwana atukuzwe sana. Tofauti itakayoleta tofauti yetu na wengine ni ujazo na uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu katika jina la Yesu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Itainaini hiyo shughuli ganete, mtingize hivi muulize, wewe unahitaji Roho Mtakatifu?
Wewe unahitaji kabisa, mchezo kabisa.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Tunahitaji Roho Mtakatifu, maana ni yeye ambaye Anayetusaidia kuishi maisha makamilifu. Jina la Bwana litukuzwe. Kama unataka kumpendeza Bwana kikamilifu, uwezo wa kufanya hivyo umefichika ndani ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anataka akusaidie. Kama utamwabudu Bwana na kumsifu Bwana mpaka sifa zako zimfikie Bwana, uwezo wa kufanya hivyo umefichika ndani ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Why is the Holy Spirit the greatest need? Why is the Holy Spirit the greatest need? One, because he is our divine help. Yeye ni msaidizi wa kiungu. Bwana atukuzwe sana. Katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7 tuwekewe hapa kwa haraka haraka. Tunaangalia the reason behind why the Holy Spirit is the greatest need of the church. One, katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7 inasemaje? Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Ni Yesu Kristo akiwaambia wanafunzi wake, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo, hebu soma, msaidizi. Tunasema why is the Holy Spirit the greatest need? Because he is the divine helper. Bwana atukuzwe sana. Biblia inasema msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Hallelujah. Angalia jirani yako, mwambie unahitaji msaidizi. Msaidizi ambao unamhitaji, mwambie ninakuintroduce kwa msaidizi. Ndio wewe, I am introducing you kwa msaidizi. Mwambie jirani yako umekuwa na wasaidizi wengi na wameweza kukufanya madharau. Wengine wakati ulipowahitaji hawakuwepo. Wengine walikuhakikishia tutakuwa pamoja na wewe, lakini wakati shida ilipokutendekea they were nowhere to be found. The Holy Spirit is a divine helper. Yeye atakuwa na wewe asubuhi, yeye atakuwa na wewe saa 6, atakuwa na wewe jioni, atakuwa na wewe hata Januari kama mwezi kama huu. Wakati ambapo wengine wanaiba shida, wewe utaweza kufanikiwa kwa sababu akiwa ndani yako kibali cha Mungu kitakaa juu yako katika jina la Yesu. Ni lazima uweze kushuhudia tofauti juu ya maisha yako. Usiongeage kama watu wengine, maana Roho Mtakatifu atatusaidia. Kama ni kufanya biashara utafanya kwa njia nyingine ya tofauti, maana tuna msaidizi. Muulize jirani yako, ni unaenda kusaidia, unahitaji msaidizi katika jina la Yesu. Yeye ni msaidizi ambaye ni wa ajabu. Yeye si kama binadamu. Binadamu leo akikusaidia, kesho anachukua tarumbeta anapuliza. Ukiona fulani isipokuwa ni mimi nimemsaidia, ukiona fulani isipokuwa nimemfikisha hapa. Hapana, hatuhitaji wasaidizi kama hao. Tunahitaji msaidizi atakaye kusaidia, asimame na wewe kama ukiwa maskini, asimame na wewe hata ukiomoka, katika jina la Yesu. Hebu nikwambie jambo moja. Kuna marafiki wengi ambao tuko na wao na uko na wao kwa sababu ya ile hali uko nayo saa hizi. Hujanisikia nimesema nini? Angalia jirani yako, ukitaka kujua marafiki wa kweli ni wale mtaenda na wao next level katika jina la Yesu. Saa hii si mnatembea miguu na yeye. Wacha uomoke aendeshe gari, kuendeshe gari. Kama atastiki kuwa rafiki yako, umweke tiki katika jina la Yesu. Tondũ no nginya arĩanjagia kuga nĩarathomire kĩango. Na akianza kusema hivyo, ujue huyu sio rafiki wa kweli. Roho Mtakatifu ni rafiki wa kweli. Angalia jirani yako, ona wathĩna ndagagũtiga. Hata ukiwa maskini hata kuacha, hata ukiomoka hata kuacha. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye hastuliagwi na mali kwa sababu yeye ndiye mwenye mali na ndiye anakupatia katika jina la Yesu. Lakini marafiki, ukitajirika kidogo, ionekane tofauti kidogo, wewe Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie wewe ni rafiki yangu kweli? Muulize tu, muulize. Muulize hata nikiomoka bado wewe ni rafiki yangu. Ama sisi ni marafiki kwa sababu tuko sawa? Jina Bwana atukuzwe. Roho Mtakatifu kwa nini ni hitaji kubwa la kanisa? Because he is our divine help katika jina la Yesu. Wakati mwingine tunajihisi kana kwamba hatuna nguvu na uwezo wa kuendelea. Wakati mwingine tunajisikia kana kwamba maisha ya wokovu imekuwa mazito, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, yeye ndiye anatupatia uwezo wa kuendelea. Yeye ndiye anatukumbusha kwamba duniani sisi si kwetu, sisi ni wasafiri na wapitaji katika jina la Yesu. Yeye ndiye anatukumbusha ingawa mambo yote yatakaa vile, bado Mungu anatupenda na upendo wa milele katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa nini Roho Mtakatifu ni hitaji kubwa He makes us more like Christ. Yeye ndiye anatufanya tufanane na Kristo katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Wakati unajua tuko na umbo mbili. We have the likeness and we have the image of our parents, isn't it? Uliza jirani yako, wewe unafanana nani? Baba yako ama mama yako? Ama uliambiwa ulipozaliwa unafanana na yule yako na shosho yako? Najua kuna mtu hafanani baba yake na mama yake, lakini wakati watu walijaribu kubahatisha. Na inasemekana ajua mtoto baba yake ni nani? Hiyo tuachie hapo. Kama hufanani baba yako na mama yako, wacha tuseme ajue siri ya baba na mtoto ni nani? Mama. Lakini hata kama hufanani na mama yako na baba yako, nimekuja kukutangazia ya kwamba Mungu amekupatia nafasi ya pili ufanane na yeye. Haleluya! Na atakayetusaidia kufanana na Kristo ni Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Yawezekana ukiangaliwa wewe labda ni mweusi, ndio mweusi kwenu, ndio mweupe hata kuliko watu wengi, lakini usijali. Angalia jirani yako, mwambie usijali. Roho Mtakatifu anataka akubadilishe, akufananishe na Kristo katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 3:18, tusome kwa sauti, inasema aje? 2 Corinthians chapter 3 and verse 18. What does the Bible say? Hallelujah. Inasema hivi, lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji tukirudishiwa utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye nani? Aliye Roho. Jina la Bwana litukuzwe. Angalia jirani yako, mwambie Roho ndiye atakaye kusaidia kukubadilisha kila wakati. Anataka tufanane na Kristo. Angalia jirani yako, muulize, ni wanaongea hata Kristo? Unaongea kama Kristo, una behave kama Kristo, unafikiria kama yule. Atakaye kusaidia kuweza kuwa na tabia hizo zote ni Roho Mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu. That is why he is the greatest need of the church katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe sana. Yeye atatusaidia kuweza kufanya mambo hayo katika jina la Yesu Kristo. Why is the Holy Spirit the greatest need? Because he gives you for ministry. Anakupatia vipawa kwa sababu ya huduma katika jina la Yesu. He gifts you for ministry. He gifts you for ministry. Bwana atukuzwe sana. In the book of Second Corinthians, First Corinthians chapter 12 from verse 1, 4. First Corinthians chapter 12 verse 4 to 11. Biblia inasema ya kwamba basi pana tofauti za karama. There are different kind of gift but the same spirit. Hatufanani. Bwana atukuzwe sana. Tumebarikiwa na vipawa tofauti. That is why kuna waimbaji, kuna waombaji, kuna watu wako na neema ya kuasha, kuna watu wako na neema ya kuhubiri, kuna watu wako na neema ya evangelism, kuna watu wako na neema ya intercessory, kuna watu wako na neema ya ushering. Watu ni tofauti. Kuna watu wako na neema ya kucheza vyombo. Angalia jirani yako, mwambie hizi zote neema na ni karama za Roho Mtakatifu. Mwambie hatuwezi kufanana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye hitaji kubwa la kanisa. Kwa sababu gani? Anapeana karama tofauti. Hebu soma mstari wa 5, inasemaje? There are different kind of service but the same Lord. Verse 6 inasemaje? There are different kind of working but the same God works all of them in all men. Bwana atukuzwe sana. Kuna kazi tofauti, kuna karama tofauti, kuna huduma tofauti. Na Biblia inasema ya kwamba lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Jina la Bwana litukuzwe. Roho Mtakatifu anatupatia uwezo. Ukiona mtu anafanya jambo lolote ndani ya nyumba ya Bwana, iwapo jambo hilo linamtukuza Bwana, ni karama aliyo nayo, na ni vizuri tuweze kutambua na kuheshimu karama zilizoko katikati yetu katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie heshimu karama iliyoko ndani yako. Lakini kama ni ya kukaa chini, hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Inahitajika utafute kazi katika nyumba ya Bwana. Bwana atukuzwe sana. Bwana hakupeana karama ya kukaa chini. Ati ukaa tu hapo. Unajua kwa nini? Tutakapofika mbinguni tutaulizwa tulifanya nini na vipawa hivi? What did you do with the gifts? Na hakuna mtu ambaye hana hata moja. Ni vile ambavyo hujawahi kutambua ni karama gani uliyoko nayo katika maisha yako. Lakini hakuna mmoja. Tell your neighbor, no one is empty.
Hakuna. Ni wewe haujawahi tambua ni nini ambayo inafanya kazi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana. Roho Mtakatifu is the greatest need. Why is he the greatest need? Because he is our teacher. Hebu weka John chapter 14 verse 26. Mahali pale uweze kuona. He is our teacher. He teaches us all things. Anatuonyesha na kutufundisha neno la Bwana. Biblia inasema aje? Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atafanya nini? Atawafundisha yote. Na kitu kingine, kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kama uko na tabia ya kusoma neno la Bwana na unasahau linamsema nini, unahitaji Roho Mtakatifu. Kama hata huwezi kusema hata aya moja ama mbili ama tatu za Biblia, unahitaji Roho Mtakatifu. Bwana tukuze sana, maana yeye ni mwalimu. He will teach you and he will also guide you in the ways of God katika jina la Yesu. Mpaka hapo wangapi wanahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu? Haleluya! Ni watu kadhaa. Ni wangapi wanataka pesa? Hapo kwa pesa ndio kuna kii. Acha nikwambie ukweli. Mtu akiwa na pesa bila Roho Mtakatifu, huyo ni maskini hohehahe. Sababu Roho Mtakatifu, mtu mwenye nako na pesa na apewe Roho Mtakatifu, anapata mpango wa maisha yake katika jina la Yesu. Lakini ukipewa pesa bila Roho Mtakatifu, ukiulizwa ni nini ambayo unaweza chagua katikati ya pesa na Roho Mtakatifu, watu wengine watakimbilia pesa. Lakini kuwa na pesa bila Roho Mtakatifu, it is the greatest disaster ambayo unaweza kujichagulia katika maisha yako. I am saying this, the Holy Spirit is the greatest need. Why? He is our teacher. Do you need a teacher? Uliachana na walimu huko shuleni, na niko na kwamba baada ya kumaliza shule ni miaka mingi hujarudi shuleni. Roho Mtakatifu atakufundisha Mungu ni nani, atakufundisha mapenzi ya Mungu katika maisha yako, atakufundisha njia za Mungu katika maisha yako, atakufundisha ipasavyo kuongea. Unajua kuna watu wameokoka mpaka akiongea unashinda huyu ameokoka ama hajaokoka, anaongea rusi hata hakuna tofauti ya yeye na mtu ambaye hajaokoka. Angalia jirani yako mwere kanua kau gaku karenda Roho Mutheru, mwaki gacinwo na Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ili unapojibu unajibu sawa, unapofikiria unafikiria sawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, why is he the greatest need of the church? Because he uses us. He uses us for evangelism. Anatutumia katika hali ya kuwafikia wale watu ambao hawajaweza kuokolewa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba na mtajazwa Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu akisha kuwajalia juu yenu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika ushuhuda katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kama watu wataokolewa, angalia jirani yako mwambie, kama watu wataokolewa, wanahitaji wafikiwe na ndugu na dada ambao wamejazwa Roho katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Wanahitaji wadugu na wadada ambao wataweza kuwahubiria katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuevangelize. Kuevangelize ni kufikia watu ambao hawajafikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. Tuulize tu swali moja ambalo tunaweza kujiuliza, how do we receive the Holy Spirit? Tell your neighbor, how do you receive the Holy Spirit? Uliza, do you want to know? Yes. In the book of Ephesians chapter 5 and verse 18, there is a command here that has been given in that verse. Ephesians chapter 5 verse 18, this is what the Bible said. Tena, hebu tusome. Tena musilewe kwa mvinyo. Ulize mwenzako, ni unywaga? Muulize ni unywaga. Huwa anajua ki, anakunywa ki. Haya. Biblia imetukanya na tunajua tusilewe na mvinyo. It's a command. Tusilewe kwa mvinyo. Lakini Biblia inasema ya kwamba ambapo mna ufisadi, mtu akilewa ana mambo mengi ya kufanya, si ni kweli? Lakini Biblia inasema aje? Tusome kwa iko sauti. Bali mujazwe. Hebu tusome kwa Kiingereza. Be filled. It's a command. Be filled with the Spirit. Bwana atukuzwe sana. Hii ndio ilifanya Paulo akawauliza watu wa Efeso, mlipokea Roho Mtakatifu wakati ambapo mlipoamini? The first thing ambayo inahitaji na ili upokee Roho Mtakatifu is that you need to hunger and thirst for him. Uweze kumuonea kiu na umuonee njaa katika jina la Yesu.
The book of Matthew chapter 5 and verse 6, Biblia inasema maneno haya, Mathayo 5 mstari wa 6. Inasemaje? Tusome kwa sauti, ni maneno ya Yesu Kristo alisema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Wenye njaa na kiu
Bwana atukuzwe sana. Hii ndio ilimfanya Paulo, mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Daudi, akaandika katika kitabu cha Zaburi 42 mstari wa kwanza na akasema maneno haya. Tusome 42, Psalms chapter 42 and verse 1 inasemaje? Tusome.
Kama
Si mnajuaga hiyo ni verse. Inasemaje? Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
aya
Uliza mwenzako, unamuonea Mungu shauku? Bwana atukuzwe sana. The first thing requirement ya mtu kujazwa ni kama uko na kiu na njaa yake katika jina la Yesu. Ukimwonea kiu na umuonee njaa, utajazwa katika jina la Yesu. Mwambie jambo la pili unalohitaji na ile ya kujazwa Roho Mtakatifu. Jambo lingine la pili ni ya kwamba you need to pray. Omba ujazo, ujazwe katika jina la Yesu. Uombe ujazwe. Na hii mambo yote tunasema iwapo wewe umeokoka na umeungama dhambi zako na umemjua Yesu Kristo. The first thing that you need is you hunger and thirst for him. That is Matthew chapter 5 and verse 6. The second thing that you need in order for you to be filled with the Holy Spirit, you need to pray. Mwambie jirani yako omba. Mwambie jirani yako omba. Na hivyo ndivyo tunaenda kufanya saa hii katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 13. Luka 11 mstari wa 13, Biblia inasema maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome, kila mmoja asome. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Tusome hiyo statement inafuata. Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu kwa nani?
aliye Roho Mtakatifu.
Kwa hao waombao. Mwambie jirani yako kitu cha pili ambayo ujazwe inahitaji uombe katika jina la Yesu. Mtoto akija kwako akwambie tuliambiwa na tuliitishwa, unafanya haraka na unafanya hima kumpatia. Si ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Leo Bwana anatuambia iwapo tutaomba atatupatia ujazo katika jina la Yesu. The third thing itakayo happen baada ya wewe kuomba, you need to be filled. Mwambie you will receive the filling of the Holy Spirit. Mwambie utajazwa.
Utajazwa.
Mwambie jambo la tatu ni kujazwa, it is to receive. Yohana 20 mstari wa 21. Yohana 20 mstari wa 21. Jambo la tatu, you receive. After you pray, receive. Haya tusome kwa sauti, nasemaje? Basi Yesu akawaambia tena.
Basi Yesu akawaambia tena,
Alikuwa amewaambia mara ya kwanza, hatimaye anawarudia mara ya tena. Na mimi kama pastor wenu narudia tena. Akawaambiaje? Amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi nami nawatuma na wapeleka. Kwani hiyo ni nini nimeweka? Yes, Bwana atukuzwe sana. Yes, it is 20 verse what? 20, eh? Oh, ni verse 22. Yes, mpaka nikashangaa. Haya, tusome kwa sauti. Yohana 20 mstari wa 22. Biblia inasemaje?
naye
Naye akisha kusema hayo, akafanya nini?
akisema haya,
Akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho.
pokeeni Roho.
Hebu simama.